Okay. Kwa hiyo sasa hivi tuko na baba mpya ambaye una mtoto naye wa miaka 2.5.
Yeah. Yes.
Kabisa Flora, una mtoto wa miaka 2.5.
Ndio.
Mimba ilikuwa, mimi sielewi, mimba ilikuwa imekaa upande gani?
Dida bado hata mimi siamini.
Sijaelewa. Kabisa ulikaa paka ukaenda kujifungua au unatudanganya labda unamlea mtoto wa mke mwenzio.
Yes. Sidanganyi kweli.
Si unajua raha ya kupenda boda, penda na ua lake.
Vitu vya kawaida hivyo.
Kawaida tu eh.
Hapana, na mtoto.
Umezaa naye mtoto mmoja, unaishi naye sasa hivi.
Ndio, ndio.
Okay. Anawapokeaje watoto wako ambao kakukuta nao?
Ah, vizuri sana. Sana kuliko kawaida yani. Yes.
Eti baba anahudumia watoto zake?
Hapo sasa
Maana anajinadi yule bwana.
pamepita kimya.
Anapenda watoto wake
Huduma.
Huduma.
na anajitahidi kadri anavyoweza kuwa nao karibu.
Huduma.
Huduma.
Kuwahudumia, yes.
Kuwa karibu kawaida tu baba.
Huduma yani ile kwamba anahakikisha school fees, anahakikisha wamekula, amehakikisha kwamba mahospitalini.
Huduma yani ile kuwahudumia watoto, school fees, sijui nini kimeisha. So anachamba mitaani kumbe huduma hamna.
Je, anacheza pati yake kama baba?
Na wewe kuna vimaneno maneno vyako unaviwekaga kwenye Instagram mara nyingi.
Kumbe unamfuatilia eh?
Nakufuatilia vizuri Flora, tunafuatiliana yani.
Vizuri tu.
Na kukomentiana. Hebu tuambie kuna vimaneno unaviweka kwenye Instagram. Hii ni vipi?
Caption zangu huwaga hazimlengi mtu. Mimi tu mwenyewe na ukichaa wangu. Na wekaga tu maneno yangu pale, lakini huwa simlengi mtu. Lakini huduma
Kuhusu huduma sasa.
Huduma
kikubwa, labda niweke tu wazi, mimi na yeye tunazungumza kwenye swala la ada tu, si vinginevyo.
na watoto.
Aha.
Kwa sababu haya mengine mimi naweza kukava, na pia mtu ambaye niko naye anaweza kukava na kisha watoto wanakula, wakiumwa anahudumia, yani yuko vizuri. Kwa hiyo ada mara nyingi ndio huwa nampigiaga simu tunaongea na nini, lakini ndio hivyo on and off iko hivyo.
Mbona kuweza. Baba yupo hai.
Okay, lakini kwa kiwango chake huwa anasaidia. Safi kabisa.
Baba bora.
Baba bora, sio bora baba.
Si ndio eh? Maneno hayo Flora, usije ukapindua baadaye.
Flora, tumekuona bwana umeposti range.
Mama!
Umeposti range.
Anakushindana na Mobeto huyu.
Hebu tuambie kuhusiana na range ile pale ambayo unaiposti kwa sasa hivi, tunakuona uko na rangi fulani hivi ya ugoldi ugoldi.
Shamuona.
Mimi napenda range sana, napenda range, ni my dream car. Hasa vile vifupi vile.
Unaipenda eh? Vifupi baby range.
Inshallah vibe range. Mimi nikisemaga jambo langu pembeni.
Ah, wewe najua. Wa!
Sasa nimekuona Flora umeposti range na ukasema unashukuru mwanaume anayekujali na kukuthamini. Ni graphics wetu ndo ambaye amenunua range au kuna nini behind the scene?
Ile range ni Discovery.
Ni Discovery.
Discovery.
Yes.
Maneno mazito haya jamani, Discovery.
Cheka na anavyoita Discovery.
Discovery, yes,
Discovery, rangi ya grey. Yeah. Ni gari ambayo it was my dream kuwa nayo. Na siwezi kusema 100%.
Tumekuja nayo iko nje hapo.
Tulia Dida, si upo na kamera unazo? Tulia.
Tuambie.
Leo.
Kwa hiyo ni gari ambayo ilikuwa naitamani sana kuwa nayo siku nyingi. Siwezi kusema kwa 100% amenunua Turkish, no. Lakini kupitia dalali Chris Outreach tuliweza kufanikisha hilo.
Kupata.
Yes.
Okay. Nani kanunua hiyo?
Tumenunua.
Wewe na mume wako.
Ndio.
Safi kabisa.